Mambo vipi mdau wa Kusini Icon? Kama ilivyo ada, mimi nahodha wako Majis Junior. Leo nimekusogezea mzigo mkali wa kuitwa Witness Protection. Unaweza kuitazama full kupitia YouTube channel ya Maurice Sam TV. Link ipo kwenye description hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Twende tuanze pamoja. Huyu dada anaitwa Sofia na leo yupo kwenye harakati zake na mara tumbo linaanza kumuuma. Na anatafuta chimbo amalize haja zake na akaingia kwenye kichaka kimoja hivi cha migomba na tunaona kuna watu hapa. Chifu, please please, niongezee muda tu. Unadhani mimi ni mfanyabiashara za kupeana peana favor, sio? Hakuna huruma hapa. Na tunaona jamaa kapigwa risasi na Sofia anashuhudia, wacha apige ukunga na akasema Jesus, na hapo chifu anashangaa nani huyo? Oda inatoka na kumtaka Poison ammalize mapema shahidi huyo aliyoona mauaji, na Poison anamtimua mbio Sofia mtaani, na Sofia anampotea Poison na anaenda kwa afande mmoja hivi na kumsimulia tukio hilo, na afande anamuuliza una uhakika umeona kwa macho yako? Na ghafla wanasikia mlio wa risasi hewani, wote wanatimua mbio hadi ofisini kwa bosi wake na huyo afande. Ofisini nako kuna huyu inspector yupo na afande wake anaitwa Nelson, na afande anapoingia anaripoti taarifa ya Sofia, lakini na Sofia naye huyo hapa ndani na ndala zake mkononi. Inspector anauliza nini kimetokea? Sofia anasema anataka kuniua, mimi nilienda kichakani kukata gogo na ghafla nikasikia mlio wa risasi na mtu akadondoka chini na wakaanza kunifukuza, nisaidie officer. Inspector akamwambia afande, mpigie afande Moses aende eneo la tukio haraka. Na Sofia anaambiwa una uhakika kweli? Na je, umeshatoa maelekezo yako? Na Sofia anauliza maelekezo gani tena? Fanyeni chapu muende, tunaaminije kama unasema kweli? Isije ukawa unasema uongo na huyo jambazi ukimwona unaweza kumtambua. Sofia akasema naweza kumtambua, ni mtu tajiri yule. Inspector akasema Sofia anatakiwa abakie lock up ili atoe maelezo na pia kwa ajili ya ulinzi wake, maana yeye ndio shahidi pekee wa hiyo kesi. Na Sofia anashangaa kwa nini nikae selo wakati mimi sio mtuhumiwa, mmevurugwa nyie. Na inspector anampa oda Nelson amchukue Sofia ampeleke selo na ampe ulinzi, ila Sofia anacheka tu na kusema mna utani jamani, yaani afande kimbaumbau kama huyu anilinde kweli? Inspector, mimi nataka mbavu aje kunilinda, maana maisha yangu yapo hatarini, ila sio huyo afande. Kuna huyo afande ambaye sio mwadilifu akaitwa na Poison ampatie taarifa za Sofia na anampa namba ya simu na anwani anapoishi Sofia. Na Poison anamuuliza una uhakika ipo sahihi? Afande anasema amekopi kama ilivyo kutoka kwenye maelekezo ya Sofia na anaomba fedha yake, na Poison anasema atamtumia kwenye simu, ila afande anataka keshi. Nelson akamchukua Sofia hadi hotelini ili kumficha, maana Poison anamtafuta sana, na Sofia anashangaa kuona polisi anamlinda sana kulikoni, na Nelson anamwambia ni kwa usalama wako tu na si vinginevyo, na pia nataka ufuate masharti yangu ili uwe salama. Na Nelson anamwambia Sofia ampatie simu yake, ila Sofia anauliza simu yangu mimi iweje nikupe wewe? Na Nelson anampangilia wanaweza kukutrack kupitia simu yako, hivyo sitaki utumie hii simu, umenielewa? Na Sofia akamjibu kuwa hawana namba yake, watampataje? Ila Nelson akamwambia hujui chochote, ila fuata maelekezo yangu. Leo shoga yake na Sofia kafuatwa na Poison na kumwekea bastola ampigie Sofia amuulize yupo wapi, ila Sofia kapigiwa simu anaongea mambo tofauti, mara nipo hoteli ya kifahari tena nimelalia kitanda amazing na kichwa changu nimelalia kwenye mto mmoja hivi makini sana. Sasa shoga yake akamuuliza unarudi lini huku? Sofia akasema ajui anarudi lini, maana anakula maisha. Na Poison anamshinikiza muulize hoteli gani yupo, na Sofia anasema jina silijui, ngojea niangalie vizuri. Na mara Nelson anatokea na kumpokonya simu, akawa anamgomea kwa nini amemwambia asitumie simu, huku shoga yake anashangaa kuona simu imekatwa bila kusema alipo. Na Poison anampiga mkwara na kumwambia ukisema kwa polisi nakuja kukuwapa hapa. Sasa upande wa pili Sofia na Nelson wanagombana, na Nelson anasema unajiweka hatarini ila wewe uelewi. Sofia anamuuliza hatari gani wewe, wakati hatari ni wewe unanifuata kila kona. Na Nelson anatoka na simu na Sofia anasema ukiharibu simu hiyo utanunua iPhone 13 Pro Max. Wewe haya tu. Usiku muuni wetu Poison kaipata sehemu alipo Sofia na yupo hotelini, na Sofia kaamka na kuhisi njaa na Nelson amelala hapo. Akasema sijui nimwamshe huyu kaka polisi asije akakataa kuniletea chakula, bora nitoke nje mwenyewe. Akaamua kusepa na mapokezi kuna mwamba kuita Poison, anatafuta njia ya kuingia chumbani alipo Sofia, ila mhudumu anamwambia huwezi kuingia ndani bila kupitia hapa, na Poison anaongea na mhudumu wa hoteli, na huko Sofia anaondoka zake kwenda kutafuta chakula. Muda kidogo Nelson anaamka, anashangaa yupo mwenyewe chumbani na anasikia mlango unafunguliwa, kumbe ni Poison. Wakaanza kuzichapa pale na mwisho akampiga shoti ya umeme Poison, na yeye akachukua shati lake akatoka nje kumtafuta Sofia, na mhudumu wa hoteli anamshangaa Nelson yupo lesi sana. Akatoka nje ya hoteli hajamuona, anaingia mtaani kumtafuta Sofia, na bahati nzuri akamuona Sofia yupo mtaani anakula, hana habari kabisa. Akampokonya chakula anachokula na kumwambia umechanganyikiwa wewe, hujui unasababisha hatari wewe. Na Sofia anamshangaa kaka polisi kumfuata hadi huko na akamuingiza ndani ya gari na akaondoka naye. Kumbe nyuma Poison anawafuatilia nyuma nyuma, na walipofika sehemu wakashuka na kuingia sehemu ya kula, na Poison alipofika akakuta gari lipo empty, hakuna mtu. Akiangaza huku na kule hakuna mtu, akaondoka. Na Sofia na Nelson wakarudi zao na kuingia kwenye gari, na njiani Sofia ana mind kinoma kuwa anamfuatilia sana, naye hataki kumlindalinda, anataka uhuru wake. Na Nelson anaongea na inspekta wake na kumpatia taarifa ya tukio zima la Poison kuwavamia, na amechukua uamuzi wa kumpeleka nyumbani kwake, anaona ndio sehemu salama. Walipofika nyumbani na Sofia anamuuliza mbona umenileta getoni kwako, una mpango gani na mimi hadi unilete kwako? Nelson anadai amemleta hapo kwa ajili ya usalama wake tu na si vinginevyo, ila yeye anajizima data tu, kila anachomwambia elewi, anajiamulia mambo ambayo yanamweka hatarini sana. Na Sofia anazidi kuongea tu. Sofia amepewa nguo za Nelson akavaa hapo na yupo busy amewasha simu yake anaongea na shoga yake, na Nelson anashuka chini anamkuta Sofia anaongea na simu akampokonya simu na kuivunja chini, na Sofia akashangaa na kuanza kumdai simu yake Nelson, kwa nini avunje simu yake? Na Nelson anamjibu atakuwaki mawasiliano yako, na kama amechoka kukaa ndani kwake na yeye ameshachoka kukaa na mtu ambaye hafuati maelekezo yake. Na Sofia anabipu kuondoka hivi na anashangaa muone Nelson akimfuata nyuma nyuma ambembeleze asiondoke, akaamua kurudi ndani mwenyewe. Mbona umerudi tena au umesahau kitu? Sofia anajibu nimeona hapa ndipo sehemu salama salama, nikitoa nje mguu wangu sitokuwa salama, hivyo nitafuata maagizo yako ili nibaki chini ya uangalizi wako. Muda kidogo kaja polisi wa upelelezi kuja kuchukua maelekezo kwa Sofia, na anamuuliza vipi muonekano wake upoje, mrefu au mfupi, nywele zake zipoje? Sofia akamwambia kuwa ni mrefu na ni rangi ya chocolate na mambo mengine nimechoka. Na Nelson anamwambia hivi una akili wewe, unaleta utani hapo kwenye mambo ya msingi? Na Sofia anasema mimi sileti utani hapa, naongea ukweli, ila nina njaa sana, nataka ice cream na chocolate. Sofia akatoka nje na Nelson akamfuata nyuma nyuma na kumuuliza, yani unajua thamani ya maisha yako au unaendekeza kula kula tu? Ndio najua thamani yake, ila nataka ice cream nile, siwezi kukaa na njaa mimi. Wakarudi ndani na Sofia akaomba kuchora picha ya mtumiwa na akachora picha ya kikatuni, na polisi na Nelson wakabaki kumshangaa Sofia, maana analeta utani tu juu ya swala lake mwenyewe, akabaki kumsikitikia tu. Leo Queen mchumba wa Nelson karudi likizo na anakutana na kivuruge Sofia, na Queen akamuuliza wewe ni nani na unafanya nini hapa kwangu? Na Sofia anamwambia tokea umetoka huko umefika na mimi nimekufungulia mlango, unaniulizaje mimi nani? Umevurugwa wewe, hebu sema utoke hapa mara moja, unanichelewesha. Na Queen anamuita Nelson, njoo bibi wangu. Na Nelson alipofika akamkuta Queen nje, na Sofia anasema kaka polisi, huyu nani kwani? Na Nelson anamtambulisha kuwa huyu ni girlfriend wangu, na Sofia anacheka na kusema huyu ndio girlfriend wako, umekosa watu wengine hadi huyu, muangalie juu hadi chini. Na Nelson anamwambia Queen tuingie ndani, na Queen anamwambia Sofia nibebe begi langu, na Sofia anamjibu mimi sielewi kitu, beba mwenyewe begi lako. Queen akaanza kugombana na Nelson kwa kumletea Sofia ndani kwake, maana ni pasua kichwa kinoma. Na Nelson akamwambia huyu ni shahidi na mlinda kama nilivyokuambia kwenye simu, hivyo naomba tumpe siku kadhaa ili kesi yake ikiisha ataondoka. Na leo Sofia yuko jikoni anakatakata tikiti maji huku anaimba zake kwa sauti. Acha kelele, kwani humu ndani unakaa mwenyewe? Na muda kidogo Nelson yupo na Queen wanapiga stori za kuoana, na huku Sofia anasikiliza na akaamua kuingilia maongezi yao na kusema haiwezekani kumuoa huyo Queen kaka polisi kabisa yani. Nelson anaamka na kumtoa Sofia kwani anamharibia kwa Queen. Usiku Nelson akahisi kuna mtu ndani, akachungulia mlangoni na kumuona Poison, akazima taa zote na kwenda chumbani kwa Sofia, na Sofia anamuuliza Nelson, unataka nini chumbani kwangu usiku huu? Na Nelson anamwambia usipige kelele, na Sofia haelewi kwa nini Nelson anasema kuna haelewi. Nelson akamwambia kuna mtu ndani anataka kukuua, nyamaza. Akamziba mdomo na Sofia akamng'ata meno mkononi na akawa anamshangaa Sofia anamwambia anyamaze, ila Sofia haelewi. Na huku Queen kaamka amuone Nelson, kamtafuta chumbani hajamuona, na akatoka nje na kuhisi yupo chumbani kwa Sofia. Akatega sikio na kusikia chumbani nini kinaendelea, akaanza kupiga kelele na kumwambia Nelson, fungua mlango, najua upo humo ndani na Sofia. Sofia na Nelson wakashtuka na Nelson akafungua mlango na Queen akaingia na kuanza kutaka kumpiga Sofia, ila Nelson akamdaka na kumwambia kuna mtu humu ndani anataka kumuua Sofia, ila Queen haelewi. Mara Poison akafika mlangoni na kuvunja mlango na akaingia ndani, huku Queen na Sofia wakajificha nyuma ya Nelson na tunasikia milio ya risasi. Na Poison akaja kuleta taarifa kwa bosi wake kuwa Sofia kafa tayari, na bosi anamuuliza Nelson, na bosi akamuulizia kuhusu Nelson na akamwambia kuwa nimempiga risasi kadhaa, muda wote utasikia kifo chake. Hivyo bosi akampongeza kwa kazi nzuri. Na Nelson baada ya kupata matibabu tunagundua kumbe risasi zilimpata yeye ili kumlinda Sofia, na Sofia akamshukuru sana na akamwambia inabidi ule kidogo, kwani unatumia dawa kali, na akaenda kumtayarishia chakula. Poison akapigiwa simu na bosi wake aje nyumbani, na Poison ikafika na bosi akamzaba kibao na kumwambia kwa nini unahatarisha maisha ya binti yangu huko ulikoenda kumuua Sofia? Shenzi wewe, na huyo binti yupo hai, nataka ukammalize mpaka kufikia jioni, kazi hiyo imeisha, toka mbele ya macho yangu. Sasa Nelson anaongea na inspekta wake na anampatia taarifa za uvamizi uliotokea jana, anamwambia Queen yupo hospitalini anatibiwa, na inspekta anamuuliza kwani Queen si yupo Canada anachukua masters yake, iweje yupo Lagos? Na Nelson anamwambia kaja likizo ya ghafla tu. Na Sofia leo akaamua kutoa ushirikiano kwa kumuelezea muonekano wa Poison ili polisi wamtie nguvuni, na mpaka picha inakamilika ikimuonesha Poison, na Nelson akafurahi sana Sofia kubadilika. Sasa Queen kaja kumstopisha Nelson zoezi la kutaka kumkamata baba yake, kwani baba yake ndio kamsomesha yeye na mpaka kumsaidia kupata kazi, ndio anamlipa fadhila kwa kutaka kumpeleka jela. Na Nelson anasema sheria ni msumeno, inakata huku na huku. Na Nelson leo kaenda kwa baba Queen kuongea naye, na chifu anamuuliza ndio umekuja kunikamata baba mkwe wako sio? Umesahau yote niliyokufanyia wewe? Na Nelson anamwambia nilizania kuwa wewe ungefanya matendo mazuri, sio kukatisha uhai wa watu wasio na hatia, hivyo bora ulipe kwa matendo yako. Na babake Queen akatiwa nguvuni. Hasa leo Queen kaja humu kwa Nelson akamwambia umeamua kumpeleka baba yangu jela, huku akimzaba kibao, na Nelson anamjibu nimefanya wajibu wangu kama polisi. Na Queen anasema kama ndio hivyo, bora uhusiano wetu uishie hapa. Siwezi kuwa na mwanaume asiye na huruma wala kujali familia yake. Anachojali ni kazi yake, tena kwa ajili ya huyu kidudu mtu hapa asiye na mbele wala nyuma. Na Nelson anamwambia huyu unayemuona sio kitu, ndio sababu nilikuwa natetea maisha yake kwa ajili ya makosa ya baba yako. Na Sofia kama kawaida yake akataka kutia neno, Queen akamzaba kibao na kumwambia na akome kuingilia mambo yasiyomuhusu. Na Sofia akasema hayupo sawa leo, na Nelson anamwambia aondoke, na Queen akasepa na kumwambia ni bora amtoe jela baba yake. Sofia kesi yake ikawa imeisha na akanunuliwa simu.
Na Nelson na wakawa wanaagana, na Sofia anadai Nelson aje magetoni kwake apaone, maana kamsaidia sana, na Nelson anamwambia twende nikapaone, na wanaondoka wote. Wapo njiani wakipiga stori mbili tatu wakiwa wenye furaha sana. Na huu ndio unakuwa mwisho wa mzigo wa kuitwa Witness Protection. Shukrani zangu za dhati zikuendee wewe uliyesikiliza mzigo huu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele. Tukutane kesho. Mimi ni Majis Junior, pamoja sana.